Na nataka niulize politicians, hii kitu itaendelea mpaka lini? You created this thing. People have been injured. Yaani nyinyi politicians mumefanya hii vita inakaa ni dhidi ya askari na raia. Because I don't see the reason why a police officer anatakiwa kuwa injured to that level because of a mess that he or she didn't create. Naangalia a civilian, a Kenyan, mtu anapigwa risasi kwa sababu ya kuamka asubuhi na kuwapigia kura nyinyi. Haki nawaambia Mungu aliye juu mbinguni, God is a rewarder of the actions of men. Mkiwa mmekaa kwa ma TV zenu kwa nyumba, nini mzuri mmeona leo? Imagine. Mkiwa juu ya mandege, ni kitu gani mzuri mmeona leo? Mkiwa mumekalia import at the best coaches in the world, nataka muniambie ni nini mumeona leo mzuri. Those on the street, be it is a police officer or a civilian, those are my brothers and sisters. A political mess, it has messed everything. Nataka nikuulize tu, nyinyi wanasiasa, leo kwa headlines za leo, nini kitu mzuri mmeona kwa Citizen ama KTN ama NTV ama KBC? Nasikia mwili inachamuka kwa uchungu, moyo wangu unavunjika ndani. My eyes are so teary of the events that I've seen in TikTok. Now you'll come back tomorrow and chest thump venye hamutishwi, venye some of you have been in politics for so many years. When will politics stop taking the lives of people? Today there is a child who has been left without a dad. Leo kuna mtoto ambaye aliajiliwa kazi ya askari, leo anarudi kwa boma akiwa na injuries za maisha. Kuna mtoto tu amekuja shule Nairobi, atarudi bila degree nyumbani kwa sababu atarudi akiwa ndani ya coffin. Niambieni watu yangu, kwani nyinyi are you people colonizers? Mko na damu kweli ya Kikenya kweli? Do you even have tribes that you come from? Ama tu tuambiani ukweli, mumezaliwa dunia gani? As a father, as a parent, this has broken me 100 times. Those youth, those young ones, my sisters, my brothers, I don't care if they were in uniform or not. All that I care, they are people that they are Kenyans. Who can be a reader somewhere who is very sober, who will sit down and wake up tomorrow chest thumping how they are great in politics?